Mama za huko? Ah, mimi niko poa mama yangu, sijui wewe. Nimekumisi pia. Niko poa ila sio sana. Hey, mama nimevurugwa mwanao, kusema ukweli. Yaani mama, mimi nilichokiamua sasa hivi nahitaji mwanaume ambaye yule mwenye msimamo, ambaye mcha Mungu, anayemjua Mungu kiundani, yani kindakindaki. Yaani nikimpata mwanaume wa staili hiyo, yaani mama, kwa sasa mimi nimechoka kabisa. Yaani kwa sasa hivi mwanaume nitakayemchagua kwenye maisha yangu awe mcha Mungu, yani awe anayejua dini hivyo, yani wanaume wakokota okota tu wa barabarani.
Baba, katika jina la Yesu tunaliabudu jina lako. Dada samani.
Samani mama, nitakupigia sasa hivi.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio Mungu wa miungu. Samani dada. Za saizi.
Pia Samani, salama.
Kwema. Dada, mimi naitwa Brighton, nampenda Yesu, naabudu katika kanisa la EAGT Full Gospel lipo juu kule. Nilipokuwa napita hapa, kiukweli dada, mimi nimevutiwa na wewe, yaani nimeonyeshwa kabisa kwenye maono yangu ya kwamba wewe ndio unafaa kuwa mke wangu kabisa. Mara nyingi nyingi nilikuwa nakuona unapita pita mtaa fulani hivi, lakini nilikuwa sijawahi kukuita, ila naomba unikubalie kama hautojali.
Mimi nimekuelewa kakaangu.
Ndio.
Na kwa kuwa nina shida sana ya kuishi na mwanaume, wala sitopinga kwa hilo.
Ah, Jesus Christ. Kiukweli Mungu ametenda. Yaani hapa ndio nauona mkono wa Yesu ukiwa unaonyesha hadharani hadharani. Unajua mimi nimeishi peke yangu kwa muda mrefu sana. Hata nilipokuwa kanisani nilikuwa namwambia kabisa baba mchungaji kwamba natamani aniombee na mimi nije nipate mke ambaye atanifaa kwenye maisha yangu. Sijui wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Manea.
Huko juu.
Eh.
Ah, nashukuru sana Roho Mungu. Kiukweli jina la Bwana libarikiwe. Maana yani sijui kama yani kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe. Karibu kanisani kwetu hapo.
Ah, side. Ah, niaje baba? Shwari.
Huyu mlevi.
Ah, bana ngoja kwanza. Ngoja kwanza nikupe story kwanza. Jana ile natoka tu pale. Pale ba pale wapi pale? Baba huyo. Ah! Yule dada yule kanunua bia 50, wewe unakunywa nne. Cha mtoto sana, yaani wewe hujui kitu kabisa. Hujui kitu. Bia 50. Mimi jana nimepiga 25. Na wewe unakunywa nne. Ah, sisi tulia nikupe mkanda mzima wenyewe. Yaani pale
Kanifananisha huyu, kanifananisha. Mimi dada, mimi
Wewe bwana wewe hujui nne. Unapiga nne twenzetu tukasema leo. Tano. Au vipi mbona unanikonyeza?
Kaka samani. Kwa hiyo unataka kuniambia jana ulikuwa naye baa huyu?
Huyu mbwana mwenzangu bwana.
Na nani? Ukanifananisha huyu bwana na wewe huyu naye. Wewe walevi si unajua wanafananishaga watu. Walevi kanifananisha huyu. Mimi naitwa Brighton dadangu.
Piga bia nne tu basi. Eh? Piga bia nne.
Mimi naitwa Brighton dadangu. Huyu usimsikilize. Unajua walevi wanafananisha watu. Mimi nafanana sana na watu. Nafanana sana na watu. Niamini dadangu.
Free kick.
Usimsikilize.
Hivi wewe kaka, kumbe mnafiki kiasi kama hicho?
Dada, mimi kiukweli nasali Full Gospel hapo juu hapo.
Wewe.
Kanisa fulani naitwa AGT. Niamini dadangu, usimsikilize. Wale wewe pita bwana na wewe sisi tuna maongezi yetu hapa. Dada, mimi naomba uniamini. Huyu ni mlevi. Huyu ni mlevi. Naomba uniamini mimi na nipo tayari. Nipo tayari hata ukisema unipeleke kwenu. Nipo tayari.
Naomba unisikilize kakaangu. Yaani nilikuwa hapa nimekata simu ya mamangu kwa ajili yako kukusikiliza. Kumbe wewe ni mpuuzi eh?
Dada, naomba uniamini kiukweli.
Sitaki kukuamini kivyovyote.
Huyu mlevi dada, huyu
Mimi huyu simjui, wewe ndio unajuana naye huyu.
Yaani hata mimi simjui.
Ah ah, mtu hawezi kukurupuka tu huko aje kuongeleshe na huyu ni mlevi. Yaani uhakika kabisa jana mlikuwa wote ba. Sasa naomba unisikilize kakaangu. Nisikilize kwa makini. Ukiona hii sura usije ukasubutu kuisimamisha tena. La sivyo nitakacho kukufanya.
Dada, hebu
Narudia tena.
Ukiona hii sura ukiona kokote, usije ukasubutu kunisimamisha kivyo vyote. Umenielewa eh?
Dada, sio mimi dada, niamini, sio mimi.
Nimemaliza.
Dada, naomba dada, mbona mimi naimba kwaya kanisani kwetu pale? Dada. Sasa wewe umefanyaje hapo sasa?
Si kweli bwana.
Ah, yani ukweli unajua mimi nilikuwa naongea naye nini hapa? Unajua nilikuwa naongea naye nini hapa?
Sijui.
Wewe mtu nakufanya hivi muda wote nakufanya hivi, maana yake nilikuwa namaanisha acha unachoongea unaharibu dili.
Mama.
Eh? Sasa wewe pombe zako unazileta pombe zako mchana pumbavu wewe.
Ah, toto usidondoke. Usidondoke. Ah. Wewe umemaliza.
Uje. Oa we.
Ah. Mama we. Wewe ona laana, ona laana. Ona laana. Ona laana. Una laana. Haya hapo. Wewe mtu anatongoza wapi? Haya. Wanatongoza wao wakole wapi? Wewe wakole wapi na wapi? Jana tulikuwa wote piga mbege sana. Ah.